Yes bwana, tuko na Uchebe. Inakuwaje mzee?
Fresh kama kawa.
Ambaga.
Fresh nambe.
Bwana, ni muda sana tujapiga story kupitia SNS. Pita muda mrefu kweli, lakini leo ni bahati na imekuwa poa kukaa na wewe hapa, au sio?
Akasema alhamdulillah, kila jambo Mwenyezi Mungu akipanga kwa jambo la kheri kama hivi vizuri, na fly pia,
Nasema kikubwa uhai.
pumzi pia ni hiyo hiyo uhai kabisa.
Au sio? Uchebe ni miongoni mwa watu ambao mmealikwa katika tukio kubwa kama hili. Sanaa ni jambo kwako, inakupa nafasi gani kuona mzee wamekuthamini na kukualika hapa?
You never know, lakini kila jambo mimi naaminigi busara na heshima ndio kila kitu, sababu dini nyingi haijalishi ni Muislamu au Mkristo, zinafundisha maadili, na ukiishi na watu vizuri, una support vitu vya watu, alhamdulillah, kama watu wameona thamani yangu mpaka kuniita hapa, nashukuru Mungu kwa sababu ni moja miongoni katika jamii yangu au nchi yangu ya Tanzania nawakilisha kama fundi magari East Africa nzima, sababu ukiangalia ni fundi pekee ambaye nachoshukuru Mungu na focus kupitia kazi yangu na iwakilisha nchi yangu pia. Kwa hiyo nashukuru kujua umuhimu wangu katika nchi yangu ya Tanzania, kwa najivunia kwa Mtanzania of course.
Yeah. Umegusia issue ya ufundi magari. So far maisha yakoje na kazi ikoje kwa jumla?
Kazi na nikasema nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi nipo natoa gari yangu Mwananyamala napeleka Kinondoni kuona ujenzi, kuona invest. So una invest kuna vitu vingi sana bidi vinakuwepo, lakini tunawategemea pia watu kama hawa walotuzidi umri, maarifa, ili tupate riski kupitia wao. Ya, na uaminifu ndani yake. Kwa soon inshallah ofisi itaingia Kinondoni Stereo opposite na Talimba Street.
Okay.
Yeah.
Bila shaka lazima utaongeza ajira kwa vijana wengi.
Ajira ni lazima, na sasa hivi nitakuwa natoa ajira tofauti tofauti na wanawake pia ambao wana uhitaji kufanya kazi hizi. Unajua wanawake nao kuna beba zege, kuna wajenzi. Naonaga hata simu nyingi sana, message nyingi kwa wanawake ambao wanataka kujifunza mechanics. Kwa soon as possible inshallah watapata nafasi hizi kutoka Uchebe Auto Spare, ambapo risk nitapojaliwa basi nitajivunia na mimi utanzania wangu kuchukua watu ambao naweza nikawamudu.
Okay.
Yeah.
So far Uchebe umefanikiwa sana, followers wengi Instagram, kazi yako imekuwa ni kubwa sana. Wakati unaanza shughuli zako za ufundi, ulishawahi kuwaza siku moja utafika ulipofika?
Maisha ni safari bro, maisha ni safari na tunamwomba Mwenyezi Mungu anytime. Inabidi wanadamu tumtangulize Mwenyezi Mungu pasipokuwa na lolote. Mimi naishi tu kama wanavyoishi watu wengine, na nimeupokea umaarufu na nimepokea kila kitu ambacho kinastahili kufanya, isipokuwa ni kibaya tu siwezi kukifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku unashukuru Mungu kila nalokuta la kheri la shari nalivumilia.
Watanzania wengi walikujua baada ya kuona Shilole, wengi walikufahamu hapo, na baada ya kuachana wakaamini pengine Uchebe utapotea, unajua zile. Lakini leo tunakuona katika matukio kama unaalikwa, umeona, ukienda Instagram una wafuasi wengi milioni, na unajua zile, una shine. Hii kwako nini siri ya mchezo katika hili?
No, naweza nikasema alhamdulillah, usipomshukuru anayekusogeza, anayekuthaminisha katika jamii, basi kimaadili ya mimi nilivyofunzwa kama Muislamu na ukosefu wa nidhamu, kwa sababu lazima nimshukuru Shilole kwa sababu nilimsogeza mwenye kufika hatua. Tunaishi kwa kutegemeana wanadamu of course. Kwa katika mke na mume, kila mwanadamu ana riski yake na ana thamani yake na ana nyota yake. So nilifanya jitihada nyingi kuwepo naye, lakini nashukuru Mungu kuachana na si jambo baya, isipokuwa Mwenyezi Mungu anahalamisha sana kwenye talaka, lakini inapobidi mtu anafanya, lakini kuachana si uadui wala si vita. Kwa hiyo inapobidi tunaachana na kwa kheri, lakini mimi siwezi kukaa kumwambia timu niachana na mtu wangu basi asifanikiwe, hapana. Riski ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah, kwa mimi nimefocus kwenye kitu changu na nina watu wangu. Kikubwa watu walioniachia ni watu wa muhimu sana, nazidi kuwatumia. Kwa nafasi yangu niliokuwa nao naitumia vizuri.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Nilikusikia pia umesema utatoa zaidi ya milioni 10 umeona kumpa Shilole kama atahitaji kwenda pengine kupunguza mwili kuwa sawa. Imefikia wapi mpaka muda huu?
Siwezi kuzungumzia vitu. No, kila mtu ana uhitaji. Kila mtu ana uhitaji kwa sababu hatuwezi kupambana wewe. Una nafasi ya kazi ya kutangaza Marekani. Unagharamiwa kila kitu ila kulala tu. Unabidi ulipie. Kwa lazima ujipange. So mwisho wa siku Tuombe Mungu inshallah.
Na mpango uko pale pale, na uko pale pale, kama akihitaji kupunguza mwili ipo milioni 10 pale.
Sasa mkubwa wala kulijaza tu. Inatosha bro.
Sasa basi tumalize kingine, tumalize kingine, tumalize kingine. Kama nilivyosema ni muda mrefu hatujazungumza Uchebe na SNS. Kwa hiyo kuna mengi pengine watu wangependa pia kufanyaje kufahamu. Juzi kati pia umetrend hapa na lugha ya Kiingereza, ukiongea kidogo baadhi ya maneno ikiwa ni shida na nataka nijue ile imekufanya pengine utafute mwalimu akufundishe lugha uweze kufahamu zaidi.
Tamaduni ya Kitanzania hatujawahi kukubali kushindwa. Sisi hatujawahi kushindwa. Naomba tuna focus sana na nchi yetu na vitu vingi vya kujivunia. Kwa hiyo mimi najivunia. Kwa hiyo na access ya kuongea chochote ambacho nisi kinastahili kuongeleka, basi ninaongea, isipokuwa nisichafue nchi yangu, nisichafue jamii yangu na nisiwakwaze watu wangu wanifuatilia. Kwa hiyo kukosea ni moja, mwanadamu ni lazima apitie hivyo vitu. Mimi sijakamilika.
Okay.
Hamna alikamilika ndugu yangu. Sisi wote tuna mapungufu na tunakosea.
Na mpango wa kujipiga msasa ili kuwa fiti zaidi.
Inshallah soon nitajipiga msasa.
La mwisho bwana Uchebe, la mwisho bwana, la mwisho ndugu yangu, la mwisho, la mwisho, usio? La mwisho. Katikati hapa baadhi ya watu mtandaoni wanapenda kuibua mambo. Walisema zilivuma kwamba pengine Uchebe na Esma kama kuna nakuja, nataka nijue kitu kimoja. Ulijibu, nataka nielewe impact ya ile jambo kwako ilikuwaje baada ya kuwa imezungumza mtandaoni pengine Uchebe na Esma wanatoka, impact yake ilikuwaje?
Siwezi kuwaridhisha watu wote wanachokihitaji katika jamii. Waelewe tu hivyo, na kama wanavyohisi acha waamini wanavyoamini. Huwezi kuforce nafsi ya mtu kama anachokiamini yeye, umeelewa? Mtu anaamini ambacho yeye nafsi yake napo. Kwa anayesema yule mwanamke wangu Allahu yaalamu, anayesema sio Allahu yaalamu. Hivyo tu.
Sio.
Yeah.
Poa mzee, asante.
Endorse kadiri wanavyoweza kumnyonya, hata kama wanajua thamani yake ni 10, watajitahidi aende mpaka 1. Mwisho wa siku majina yanakuwa ni makubwa, pesa hakuna. Inafikia kipindi naona jana juzi kuna dada yetu Pauline Zongo alivuma, lakini leo tunaona vitu vya tofauti. So ule ni endorse kadiri wanavyoweza kumnyonya, hata kama wanajua thamani yake ni 10, watajitahidi aende mpaka 1. Mwisho wa siku majina yanakuwa ni makubwa, pesa hakuna. Inafikia kipindi naona jana juzi kuna dada yetu Pauline Zongo alivuma, lakini leo tunaona vitu vya tofauti. So ule ni endorse kadiri wanavyoweza kumnyonya, hata kama wanajua thamani yake ni 10, watajitahidi aende mpaka 1. Mwisho wa siku majina yanakuwa ni makubwa, pesa hakuna. Inafikia kipindi naona jana juzi kuna dada yetu Pauline Zongo alivuma, lakini leo tunaona vitu vya tofauti. So ule ni